Huyu ni Ezekiel nabii wa Bwana. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Huwa unapoomba, unapoona tunaomba au kumwombea mtu aliye roho au pepo, aliye pepo na hiyo roho imekaa kwa sura ya mfano. Unaweza tukamwambia mtu au nikamwambia mtu hapa, mtu amekuja hapa anakuambia na shida ya tumbo, anakuambia na matatizo, kumbe pepo limekaa kwa sura ya ugonjwa, kwa sura ya laana, kwa sura ya mikosi, kwa sura ya kukosa kibali. Tunapoomba hatuombi kimwili. Kwa mfano, juzi nilikuwa mahali fulani, nilimtembelea mwanangu mmoja na nilikuwa na mke wangu, nilikuwa pia na nani. Tulipofika nyumbani kwake tulikuwa na haraka, nikamwambia naomba tuombe, nimekuja tu nikuombee. Wakati naomba nikashangaa analipuka, anapambana mimi. Kitu gani kinatokea? Nimekwenda kama Elisha, nimekwenda kimwili, lakini rohoni sikuwa Elisha wa kawaida. Nilipomgusanisha mikono yangu na ya kwake, haikuwa mikono ya kawaida. Roho iliyokaa ndani yake ikagusana na roho iliyokaa ndani yangu. Nachotaka leo niseme hivi, una tatizo lolote, nitakutana na wewe na sio mimi. Roho ya Kristo iliyokaa ndani yangu itakutana na roho iliyokaa ndani yako. Zikikutana zitapambana. Nataka niseme hata kama wamekaa kwa sura ya HIV, TB, kisukari, yatapambana na roho ya Bwana na yataondoka. Hebu sema, roho iliyokaa kwenye maisha yangu leo itakutana na roho wa Mungu. Woo! Hakunaga mfalme penye mfalme, hakunaga mshindi penye mshindi, hakunaga kiti penye kiti. Nataka niseme kwenye anga uliopo hakunaga mchawi atakayeendelea kutawala, maana kiti chako kitaketishwa pale. Ingawa kwenu hakutambui, lakini utamiliki katika roho. Watahamisha viti vyao. Sijui kama kuna watu watatu wananielewa. Nasema kwenye anga uliopo, kwenye eneo uliotoka, hakuna atakayeendelea kumiliki. Kiti cha Bwana kitashuka kupitia wewe. Utakachotamka kitakuwa, utakachokitamkia kitakuwa. Wangapi wanasema naanza kuhamisha vita vilivyonitesa? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Huwa inakaa kwa sura ya laana, na Mungu aliyekaa ndani ya mtu akitamka, mtu akitamka ni mtu, lakini ndani yake amekaa roho wa Bwana. Na roho iliyokaa ndani yangu inakutana na roho ya ufalme mwingine ndani ya mtu. Hiyo roho ya mateso iliyokaa ndani yako haitaniona mimi, itaona roho yenye nguvu. Hujawahi kuona pepo zikisema tunaona moto, tunaungua, tunaona roho ya Kristo. Nataka leo niseme, kimwili utaonekana tu Glory wa kawaida, lakini ukipita mbele ya wanafiki watakuona wao wana TV zao, wana kamera zao, hawatakuona wa kawaida. Hata mume wako kazini hawatamuona wa kawaida, hata mtoto wako popote pale hawatamuona wa kawaida. Tunakwenda kuachilia sadaka kwa ajili ya familia zetu, familia zetu hazitaonekana. Hata kama mtoto wako yuko Sumbawanga, hata kama yuko Mwanza, hata kama yuko wapi, utasimama kwa niaba yake. Wakitokea kumpiga hawatamuona mtoto wako. Kuna nguvu itamfunika mtoto wako, kuna nguvu itamfunika mtoto wako, kuna nguvu itafunika mume wako, kuna nguvu itafunika nyumba yako. Watatuma kombora, wakifikiri tupite dirishani, wanakuta dirisha alipo, wanakuta ardhi yake haionekani. Oh, libashantarama, ardhi ya mtu mmoja kuna roho inakwenda kukaa, ardhi ya mtu mmoja kuna roho inakwenda kukaa. Wakipiga kombora la mauti, tunasambaza roho ya mauti itatokea, iende kwa majirani, iende kwa mtu ambaye anakupiga vita. Mtu mmoja aseme amen. Sema kila kombora wakitupa leo inarudi kwao. Huu mwaka kabla Yesu hajaja, maana Yesu atakuja, kila mtu ajiandae. Sema amen. Hatujui saa wala siku, lakini Yesu atukute tunapambana. Tusiingize hofu, tufanye tufight mpaka dakika za mwisho. Na mpambanaji akubaliki kurudi nyuma, hata iweje, usirudi nyuma, pambana. Na shujaa afaji akiwa ameinama, kufa ukiwa umesimama. Sema basi amina kama unanielewa. Nataka Bwana akakutumie. Nataka Bwana, yani nataka ifike mahali waseme yule dada ni mume wake tumewashindwa.
Unauliza umeshindwaje? Kila tukituma magonjwa yanafeli, kila tukituma ajali inafeli, kila tukituma hiki wanaokoka. Nataka nitangaze, wana wa Alfa na Omega, nategua roho ya mauti kwenu, tutavuka salama. Piga kelele, sema tunavuka salama. Anayeamini nguvu hii niliyopewa na Bwana, tutavuka salama. Watatupa makombora, tunatabiri tutashinda. Watatega mitego ya magonjwa, hatutakufa. Watatuandalia majeneza, majeneza tutawarudishia wao. Watapanga mikakati, mikakati itarudi kwa. Sema basi amina. Mimi nikiwatazama naona maelfu ya watu mahali hapa. Mnakumbuka Jumatano tulijifunza habari ya watu waliompeleka mgonjwa wakatoboa dari. Tukajifunza kwamba mgonjwa kuwa na imani. Mwenye imani ni watu waliombeba mgonjwa wakamfikisha kwa Yesu. Wakakuta pia mtu kuna vizuizi, kuna upinzani, hawakasema tukubali kurudi, tutasimama kwa ajili ya ndugu yetu apone. Ninaona watu watatu wanapokea kwa niaba yao, lakini sio kwa niaba yao. Ninaona wengi wako nyuma. Namuona mama ambaye kizazi chake kitapokea kupitia yeye. Hata kama wajui mama unawaombea, lakini Bwana atakurudisha utukufu. Kuna kitu Bwana atafanya. Naona tumbo la mwanamke moja likikombolewa. Naona mama moja Mungu akiepusha roho ya mauti kijana wake. Namuona mama moja ajali inateguliwa kwenye kizazi chake. Ninaona watoto wa kike na wa kiume wakizaliwa. Ya. Ya. Ninaona vikao vikisambaratika. Ninaona maneno yakifutwa. Ninaona internet, ninaona internet, ninaona email inayoandikwa, inaenda kwa mtu, inaenda kwa mtu. Pokea basi, receive it. Pokea katika roho, acha kukaa. Ninaona email, ninaona pesa, ninaona heshima, ninaona baraka. Jamani, kuna upako unanitoka. Receive it. Receive it. Pokea. Angalia wanavyopokea. Pokea. Pokea. Pokea it mighty Jesus. Wewe shangaa, inaona vyeti vya mtu vikitakaswa kupitia damu ya Yesu, alafu naona malaika wanachukua wanaipeperusha angani. Ninaona nyota ya mtu iking'aa, iking'aa katika mkoa wa Arusha, iking'aa katika mkoa wa Moshi, iking'aa Mbeya, iking'aa kona zote. Ninatamka nyota ya mtu iliyozimwa inakwenda kung'ara. Yuko mtu anajiona amefika mwisho, haiwezekani. Nimetuma nikwambie, kile kisichowezekana kinakwenda kuwezekana. Kile kisichowezekana kinakwenda kuwezekana. Sema amen. Wangapi wanapokea kwa imani? Wangapi wanadaka kwa imani? Inatamka kila kilichopanga kwenu vibaya, ukitoka hapa, anayetoka sio Eliza wa kawaida, anayetoka ni shujaa. Ardhi itatetemeka, ardhi itapita tetemeko, ardhi itavunja kuta, lazima shujaa atashinda. Guse mwenzako mwambie, ninakwenda kupaa kwa viwango. Sema amen. Sema amen. Nyosha mikono uliko tukasema kila cha kwangu kilichoibiwa. Sema kwa sauti, kila cha kwangu kilichochukuliwa leo kiachiliwe kwa jina la Yesu. Kila aliyekaa kwenye malango, neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni moto. Tamka kutusema neno la Mungu ni moto iwakayo inayoteketeza yeyote yule aliyevaa sura ya nyoka, sura ya nge, akanitokea kwenye mwili wangu kwa sura ya magonjwa, kwa sura ya laana, kwa sura ya mikosi, kwa sura yoyote ya presha, kukata tamaa. Neno hili linalotabiriwa kwenye hii madhabahu ni moto, ni moto, ni moto. Aliyekalia Aliyekalia CV, aliyekalia kazi ya mtoto wangu, aliyekalia nyota yangu, aliyekalia ndoa yangu, aliyekalia mume wangu, aliyekalia ardhi yangu, aliyekalia hatua zangu, aliyekalia kwa sura ya kichawi, kwa sura ya kipepo, kwa sura ya maneno, kwa sura ya kukataliwa, kwa sura ya